Nini ikukostini? Mimi mwenyewe wengine wanani WhatsApp, hata kufungua WhatsApp zao sizifungui, nawaona
Mbona mimi mwenyewe wamenifuata kibao na wakinifuata na wajibu vile vile,
Mimi nimewaambia fanyeni, niko Kenya na nakujaga Tanzania na ndo nakokaa.
wajinga. Kuna watu
Kwa hiyo mkitaka njoeni, itakukosti.
yani si yani, ningekuwa sijui
Punguza mdomo.
Wanapotaka unavyotaka yani.
ndo nina kisasi, ningekuwa na waposti au watesi wa Wasafi asubuhi jioni, mmeniona nahangaika nao? Wala niko mimi nimestick kwenye jambo langu na siogopi chochote, yani siogopi chochote, sijui mtu anifanyie hivi, sijui siogopi sasa hivi, siogopi. Hivi mliona ile klipu yao walivyokuwa wameungana, walifikiri nitakaa mnyonge, hakukaa mnyonge Diva sitaki.
kama wana mapepo vile,
Roho mbaya, roho mbaya, saini ya roho mbaya.
Yani mimi hapo ndo nimetoka.
Afu nasema Diva ana roho mbaya, mbona hamsemi wema wangu?
wana roho mbaya sana.
Kabisa ni roho mbaya Diva.
Wangesema kwanza kipindi kinadoda mpaka saizi hakieleweki, kwa hiyo wanatafuta
Hasa mambo ya kipi?
Yaani sasa hivi kipindi hakieleweki,
njia.
Mimi sitaki waniongelee, sitaki
hakieleweki, ukweli usemwe.
Naomba maji ya kunywa.
waniongelee. Mbona sisi tulikuwa tunaongea mambo yetu tu humu? Sasa hivi kila nikiingia TikTok, sasa nimepost niko TikTok live, nakwambia watu wamejaa hapa hapa. Nikasema hapa hapa nayasema. Mtu kama kanyamaza kakuheshimu, mheshimu. Ukiona mpaka anaongea umemwanza wenyewe. Na siogopi mtu yoyote.
Wewe huwezi ukaanza kumwandama tu mtu bila kosa, hana shida,
Sikiliza, linapokuja swala la kumsifia mtu nitamsifia. Kwenye makosa nitasema sipendi, sipendi, sitaki kunyenyekea mtu, nimechoka.
Kweli.
Wanakwaza mwana.
Inachosha jamani. Inachosha.
We Salim.
Yaani vipodozi,
Eh?
ifike kipindi tuache kuogopana na watu wanao comment comment ujinga. Mimi siwaogopi kabisa.
Mimi nikwambie Diva,
Hapa hapa na wapo.
Wanajiogopa, waambie kama wanajiamini.
Diva, Diva, mimi wamenifata umelipwa sijui nini.
Mtu Diva, wewe nikwambie, hamna tension ya kumpa mtu aliokuwa ajibu comment kwa mjibu.
Mimi wakinifata DM nawasema mimi simwogopagi mtu.
Umelipwa, mimi nina hela kulipa mtu saizi, hela zote nimeweka dukani, hela zote nimeweka dukani kwangu pale.
Mimi mwenyewe ameniambia hivyo hivyo, akaniambia tutaona, mpaka wanafanya kuniambia.
Wanasema tutaona, wanatufuata DM, mimi ni mwenyewe nawachamba vile vile.
Nia yao, kwani nyie hamjaamini? Nia yao walioaminisha watu Diva hapendwi na watu. Kwa hiyo wanashangaa huku TikTok, mbona kama watu wanamfuatilia? Kumbe mi TikTok nilishatengeneza familia muda mrefu.
Ndiyo,
Alafu sio kila Mtanzania atakuchukia, Watanzania wengine mtu anakupenda eh?
kuna ile nyimbo Diva, Diva, kuna ile nyimbo nasema mengine alikuja kama mema, mwisho kawa mbaya, lakini ana kusudi kwa Mungu anakupandisha. Mimi nakwambia huko wakinichamba na wachamba, siwaogopi mwenyewe mtoto hivyo hivyo.
Kabisa.
Mmoja aje ajaribu, atakiona cha mtema kuni.
Yaani mtu kakaa kabisa Diva Diva, wamalize kuniongelea wafanye mambo yao huko, wapandishe vipindi vyao, wasihangaike na mimi. Mi kwanza sihitaji TV wala radio, mimi mwenyewe CNN.
Jamani wote mliopo hapa, Diva anauza mafuta, anauza rosheni, biashara Diva. Tangaza huku unaongea, tangaza biashara.
Mi ndio maana nimemwambia Dadiva awape hayo mafuta ili wakija kuchamba. Unajua raha kuchamba, uchambe huku sura inaonekana eh? La ya kuchamba chamba na rangi
Mwamposa,
Wewe umewahi kumuona
Oh,
inachubua.
mtu na akili zake? Umewahi kumuona mtu na akili zake anachamba?
Muona tuchamba Diva kwanza, umemwona sura yake akiwa hana makeup, ushamwona sura ya bibi yako,
Sura yake akiwa live akigeuka mpaka filter
kwanza nikwambie tu
sura ina matundutundu
inagoma,
kweli,
kama maisha yangu, yaani sura ina mabomobomo kibao.
filter inagoma akigeuka.
Dadiva kwanza, Dadiva anauza mafuta 60,000, 200,000. Jamani, njoni mchukue mafuta hivyo mabombomu wenu ya usoni yatoke.
Mwamposa, mbona uongei?
Mabujebuje anaitwa mabujebuje. Unajua ukipika ugali kama hujauchanganya vizuri.
Mwamposa, jamani, subirini tumsikilize mzee wa upako. Mwamposa,
Eh, habari.
salama, habari? Maana umetoka umemuti.
Mwamposa yupo.
Kwa sababu maneno yangu yalikuwa yanachelewa na shehe wangu Jabiri
Hapana, rafiki yangu anajua.
Tunakusikiliza, tunakusikiliza baba, tunakusikiliza.
hapo. Eh, mimi na mimi na Jabiri tunawasikiliza.
Kwa kweli hawa ni wanaume tu, wakae kimya.
Ah, na wewe na wewe
Kaka yangu Jabiri, Jabir Hashir bin Mtendeni
Shekhe Jabir, Shekhe Jabir, tafadhali, tafadhali.
atakuwa kasinzia, wanaangalia vitu vyake.
Atakuwa anaangalia vitu vyake, afu hawezi kushare hizi ni ya kwetu sisi.
No, no, anaweza.
Kaka yangu Jabiri, hebu nitabirie maisha yangu hapo mwagika.
Ukimaliza na Diva Shekhe, naomba na mimi unitabirie jamani.
Ukitoka na mimi
Na watu
Kama
niliyoko hapa chini,
wengine kwenye comment huko, kwenye comment
uwezi
Jabiri, ukitoka niangalie mi kipenzi ambayo niko hapa, naitwa kipenzi changu hapa
Shehe, na mimi unitabirie shehe. Shehe Jabir.
na mimi unitabirie maana.
niko chini. Maana mi shatishiwa huko DM, nishaambiwa Dadiva, nishaambiwa usikanyage huku, tutaona. Hem, nitabirie
wanaongea tu, hawezi kukufanya lolote. Mi mbona natembea wanigusa
Anifanya ni Dadiva, mi akili yangu si unaijua mwenzo, sijai kumiliki, namwogopa mtu sana.
kabisa. Ah, tuende kazi Jabiri, naomba unitabirie maisha yangu kuanzia sasa hivi.
Yaani atakaponiambia Dadiva ndo nitakapokupa bomu zote hapa. Yaani ukivuruga tu niambie nikupe bomu.
Sawa. He, Jabiri, niambie, tabirie kuanzia sasa hivi.
Hapa nilikuwa na edit video hapa.
Sasa hivi tumsikilize shehe jamani.
Niambie.
Eh, kuanzia sasa hivi Diva ndo katakiwa na watu kibao huko wanaungana stress kila mtu anamletea yeye. Utabiri wa hali ya hewa kwa miezi ijayo kuanzia leo ukoje?
Unajua mimi nataka niseme kitu kimoja.
Mm,
Mimi bwana sifanyi kitu kwa ajili ya kujifurahisha au kumfurahisha mtu.
kabisa.
Mara nyingi mimi napenda kuongea ukweli ambao wenyewe ukweli mara nyingi unajidhihirisha, sawa?
Mm,
Eh. Mimi nasema kitu kimoja. Unajua siku zote, yani kulingana na nasaba zilizokuwepo.
mm.
Muogope sana mtu ambaye mwenye nyota ya Simba. Muogope sana yule mtu.
Mtu mwenye nyota ya Simba yukoje?
Nyota ya Simba. Yupo kama wewe jinsi ulivyo hivyo.
Ah, hivi nilivyo.
Eh. Mara nyingi ni mtu mmoja ambaye mwenye kuchukiwa sana na watu.
Okay. Mm,
Na ni mtu ambaye akifanya jambo lake dogo linakuwa kubwa sana.
mm.
Unanielewa vizuri? Na licha ya ukubwa, lakini mtu mmoja ambaye mwenye kipawa,
Kabisa. Mm,
kipaji, na ni mtu mmoja ambaye mwenye kufuatiliwa sana na watu, lakini ana kauli kuu. Kauli kuu inakuja vipi? Wewe ukiongea jambo dogo, lakini linakuwa kubwa sana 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 sana.
mm, mm.
Sawa sawa.
Yeah,
Eh. Kwa maana wewe popote unapokwenda, ukikaa na mtu, ukifanya kazi na mtu, yule mtu lazima atapata mafanikio. Unajua ukweli lazima useme, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
kabisa.
Kabisa.
Sawa, dada yangu wewe, sio kama nakusifia kwa kuwa labda tunafahamiana,
Dadiva, hebu mpigie kwanza makofi.
Eh, ah, ehe.
eh? Sio kama tunazungumza kwa kuwa tunafahamiana, no.
Eh.
Umeona bwana, ongea ule ukweli halisi jinsi ulivyo. Sawa, wewe ni mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amekupa nyota ya uongozi, amekupa nyota ya kipawa, yaani una kauli ambayo
Mm, mm. Na nitakuwa kiongozi muda si mrefu, alhamdulillah.
na hili na hili mimi nilikutabiria kwamba utakuwa tu kiongozi.
Muda si mrefu ataniheshimu.
Sawa sawa. Kwa hiyo dada yangu,
Mungu ana maajabu, atawashangaza.
haya ninayokuambia, mwanzo wa safari moja huanzisha nyingine. Hili nilikwambia hili jambo na achana nalo hili, lakini tambua kuna uadui unakuja kuvuka hapa.
Jamani, aliniambia kutakuja vita, mtablokiana huko kwenye Instagram, utapigwa wewe, utapigwa fitna wewe, utapigwa vita wewe, lakini utaibuka mshindi. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania wataanza kuelewa taratibu. Wataelewa vipi? Wataunganisha matukio ya nyuma na kwa nini umeamua kufanya ulichofanya.
Lakini haya maneno yangu nayazungumza hapa, nayaongea hapa. Najua kuna wengine watakuwa na rekodi hapa, kila mtu anataka kuwa shahidi. Dadangu, hii vita utaishinda sawa sawa, na kuna bomu linakuja. Wewe tukae hapa,
Kuna bomu linakuja.
kuna bomu linakuja. Wewe tukae tu hapa.
Bomu gani sasa?
Wewe tulia, usiwe na haraka kujua sana. Wewe tulia.